Tisona, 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 tisona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo ndugu zangu, katika muhadhara huu hapa katika msikiti wa mtaa wa Mwanza Ilala, leo tarehe 23 mwezi Shaaban 1420 na 1445 Hijiria, sawa na mwaka 2024 tarehe 3 au tarehe 6 mwezi wa 3. Ndugu zangu, tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairati fihi. Sheikh Abdallah Al-Mundhiri hafidhahullah amepata dharura, basi jana akawa ameniomba niweze kuchukua nafasi yake hii kwa ajili ya kuendeleza kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nilishamwambia kwamba mimi tabia yangu Mwenyezi Mungu alivyoniumba, hii neema aliyonipa, kwamba kama kuna shekhe amepata dharura ya kufanya jambo lolote katika haya, basi ni sasa hivi we niambie tu mimi na tunakwenda pamoja. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa neema hii. Alikuwa anataka kuzungumzia udugu, lakini mimi nitazungumzia fadhila ya kuwaondolea wenzako uzito, kuwaondolea wenzako uzito, kuwafanyia wema. Labda wewe Allah amekupa nafasi, wenzako wanakimbilia kwako kwa sababu wamekuona wewe una jambo zuri, ama wewe unafanya biashara, lakini anakuja huyu mtu ambia, bwana, naomba nikopeshe mzigo wa shilingi 50,000, nitakuletea baada ya wiki moja. Unamkopesha. Mwingine huyu naomba mzigo wa shilingi 100,000, mnamkopesha. Lakini kama mnavyofahamu na wafanyabiashara mnafahamu kwamba wakati mwingine kurudisha madeni huwa ni tabu sana, na wengine hufikia ugomvi na uadui, na kuna wengine inaweza kafikia hatua kutaka kufikishana mahakamani. Sasa kuna mtu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatusimulia hiki kisa, kipo katika Sahihi Muslim na vitabu vingine. Anayesimulia kisa hiki ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mada yenyewe inasema arrajulu almutasamihu fi muamalatihi, ni mtu ambaye anayewasamehe wenzake, ndugu zake, rafiki zake, wafanyabiashara wenzake katika maingiliano yake yeye na wao, ima katika biashara ama nje ya biashara. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna rajulan, hakika kuna mtu mmoja. Mtume alikuwa anawasimulia kisa na mimi nawasimulia hichi kisa. Inna rajulan, hakika alikuwepo mtu mmoja, lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya kheri yoyote, Hana kheri yoyote huyu bwana. Mtume anasema hajawahi kufanya kheri yoyote, lakini wakana yudayinu nasa, alikuwa anawadai watu. Sikilizeni vizuri wale ambao mliopo katika biashara, anawadai watu. Fayaqulu lirasulihi, anawapa maelekezo wale wafanyakazi wake. Unajua kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuwa na wafanyakazi wao, kazi yao ni kufuatilia madeni. Nenda Ilala ofisi fulani, kachukue deni langu pale. Anakwenda document pale, anajitambulisha, mimi nimetoka pahala fulani, nimetumwa na bosi, deni hilo. Anakuja mwingine, nakuja hapa mtaa wa Lindi, nimetumwa na bosi. Anakwenda Temeke. Mwingine anatumwa Zanzibar, mwingine anatumwa Tegeta, mwingine anatumwa Manzese, mwingine anatumwa Kariakoo. Yudayinu nasa, alikuwa anawadai watu. Fayaqulu lirasulihi, anampa maelekezo yule mjumbe wake, khudh ma tayassara, chukua malipo ya deni yatakayowezekana, watruku ma asura, na uache deni ambalo hana uwezo nalo kulipa. Manake namdai shilingi 20,000, amekwambia bana, sawa bana, mwambie bosi wako mimi hali biashara ni ngumu, nampa shilingi 5,000. Chukua hiyo, andika, itabaki namdai 15,000. Aya, mwambie bosi wako bana, mimi ninamdai kiasi fulani. Basi sasa anasema khudh ma tayassara, chukua kile ambacho kinachowezekana. Yani mwambie unadaiwa, una shilingi ngapi? Amin, na kiasi fulani, chukua hicho hicho. Watruku ma asura, na umwachie kile ambacho ni kizito kwake. Usije ukasema bana, mimi siwezi kurudi kwa bosi, nikirudi nitamwambia nini? Naomba tuelewani, ugomvi hapana. Ameshakwambia na shilingi nadaiwa, ni kweli anadai shilingi 20,000, mimi hapa natoa 5,000. 15,000 mtanifuata siku nyingine tena. Chukua hiyo 5,000, nenda sehemu nyingine. Bwana, mimi leo sina kitu. Haya, fulani ameniambia hana kitu. Sasa yule bwana anasema watajawaz, basi mpe muda. Watajawaz, umpe muda, ama muache. Akilipa hakulipa, basi muache. La'alla Allaha an yatajawaza anna, natarajia kwa Mwenyezi Mungu na mimi atanisamehe. Yule bwana hana ibada yoyote, hana kheri yoyote. Hadithi akisikia mtu ambaye anayefanya biashara anasema bwana, kwani shekhe, ingekuwa wewe ndio mfanya biashara ungekubali hiyo? Ungekubali? Ni kweli singekubali. Hela tamu, hela ni tamu kweli kweli. Sawa, siku zote huwa na kariri, kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe, au sio Maulana? Hela ina shehe? Haina shehe. Alafu daladala nyingine imeandikwa hela haina manhaji. Haina manhaji kamili hela. Hela iko hivi, iko hivi, kuna wakati nakwenda hivi. Ndivyo ilivyokuwa hela. Na hela inaweza ikamvuruga hata mtu ndani ya swala hela. Wewe kwa mfano, mtu mpo katika safu, wakati mpo katika safu, labda mfukoni mtu ana hela, Allahu Akbar, bismillah. Sasa wakati unarudisha mikono, ule mkono ukaja ukamgusa mwenzako. Si katika safu huwa tunakusanya sehemu za mifukoni, ikamgusa na mfuko, sehemu ile ndio yenye mfuko. Yaani pale pale utakuwa namna hii, lakini utajikuona unajishika namna hii. Hiyo ndio hela hiyo. Hela hatari. Sasa anasema watajawaz, msamehe. La'alla Allah an yatajawaza anna, huenda Mwenyezi Mungu na sisi atatusamehe. Sasa yule mwana ikawa ndio kazi yake pale mtaani, pale mjini, anawadai watu, bana, nenda Ilala, duka fulani, duka fulani, duka fulani, mwambie, muonyeshe documents.
Na akishaletewa document basi yeye mwenyewe anakuwa anajua. Akiona sema ni kweli anadai kiasi fulani. Sasa falamma halaka, huyu bwana alipokufa ambaye hana kheri yoyote. Tuko pamoja Waislamu? Falamma halaka, alipokufa, amekufa kabisa, amekufa tayari, watu wamemuosha, wamemvisha sanda, kaswaliwa. Falamma halaka, alipokufa, qala Allah, Allah alikuwa anamuuliza wakati kisha kufa, anaongea, hal amilta khaira, we bana, mpaka leo siku unakufa, una khairi yoyote umewahi kuifanya wewe? Ndugu zangu, mnafahamu wale wenzetu ambao wanatangulia akhera huwa wanaongea na malaika na wanajibizana, anaulizwa maswali pale. Lakini mimi na wewe tunakuwa katika kumuosha au kumshonea sanda, kumsalia au tunamlaza kule kaburini, lakini anakuwa kuna maswali anaulizwa na anaona, na kuna wengine wanalia kabisa, analia kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya maiti chache huwa zinakuwa na mambo ambayo si ya kawaida. Kuna baadhi ya maiti chache zinakuwa na mambo si ya kawaida. Maiti anaelekezwa kibla, haelekei kibla. Hiyo imewahi kutokea, na mimi nikashirikishwa kuulizwa hilo swali. Kila akielekezwa kibla, maiti anageuka kama ungo dish. Akielekezwa kibla, mwisho wale walikuwa wanamzika wakaondoa ile shuka ambayo ilikuwa juu, na wakamwambia shekhe, maiti hataki kuelekea kibla, tufanye nini? Ikaondolewa ile shuka. Shekhe alikuwa anasimamia mazishi, kabidi ajitokeze, akamwambia hebu mfunikeni, hebu muelekezeni kibla. Wakamuelekeza kibla, yule maiti akaelekea huko. Majira ya saa 10, wakati ule Radio Khair inafanya kazi, nilipigiwa simu wakati huo, nikauliza shekhe, kuna tatizo hapa, maanake nilikuwa na kipindi pale, nafasi ya mwanamke katika Uislamu pale Radio Khair kila Jumamosi baada ya asri, wakati huo inafanya kazi. Nikamwambia kwani vipi? Ndio akaniambia tuko makaburini hapa hivi sasa, ni mkoa mmoja sitaki kuutaja na wilaya moja, tuko makaburini sasa hivi, maiti anakataa kuelekea kibla, na hivi ninavyokuambia watu wamejazana wanaangalia. Shekhe anamwambia jamani, msisogee, ile kaburi mtaliporomosha. Nikamwambia sasa na mimi mwenyewe sina jibu. Kaburini nyoka alidondoka kutoka juu akatumbukia katikati ya kaburi, watu ilikuwa mparaganyiko, wala nyoka hakuwa na habari na mtu. Kaingia kwenye kaburi alafu akawa na hakurudi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa wenzetu wale wanapokuwa wanakwenda akhera wana mambo mengi tayari wanayaona. Sasa Mtume anasema falamma halaka, yule bwana alipokuwa amekufa, qala Allahu, Allah alizungumza na yule bwana aliyekufa, hal amilta khaira, una khairi yoyote umefanya wewe? Una khairi yoyote umefanya? Hapa tunapata fundisho kwamba mtu aliyekufa huwa anaulizwa maswali, nini unategemea sasa hivi hapa kaburini? Umeshakufa wewe, na anaona. Na mtu anapokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokufa, watu wanapokuwa wanaondoka, yasmaa khifaqa ni'alihim, anasikia sauti za viatu vyao, hina yuwalluna anhu, pale wanapoondoka anasikia mtu, na anakuwa ameshakaa kaburini na ameegemea ukutani kule upande wa kichwani. Kwa hiyo ndio maana utakuta maiti kwa maiti huku kichwani kuna kamba, kwa wale ambao huwa tunawaandaa wenzetu tunapofariki, kichwani kuna kamba na katikati kuna kamba na miguuni kuna kamba, si ndio? Na wale wanaokwenda kumzika, inapofika kaburini, wanapokuwa ile kamba ya katikati huwa inafunguliwa na kamba ya miguuni inafunguliwa na kamba ya kichwani inafunguliwa. Ni kwamba anapokuwa yupo kaburini tu, wale malaika wanapokuja kumhoji maswali, yule maiti huwa anakaa kwa kuegemea ukuta hivi kama nilivyoegemea kiti, live wanaonana. Hapo unakimbilia wapi sasa? Na unasikia jamaa wanaondoka hao, huyu anazungumzia Maniu, huyu Liver, huyu Chelsea, huyu Simba, huyu Yanga. Wengine wanauliza kaacha vipi mkewe, mtu mzima au bado kijana? Wanauliza vitu wengine, kaacha watoto wangapi? Eh bana, yule bana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wewe unasikia watu wanaondoka.
Sasa Mtume anauliza, anasema Mungu akamuuliza una kheri yoyote? Qala, yule bwana akamjibu Allah kaburini, la, sina kheri yoyote niliyoifanya, sijawahi kutoa sadaka, sijawahi kufanya chochote, ila isipokuwa Allah nakumbuka annahu kana li ghulamun, mimi nilikuwa na mfanyakazi wangu mkusanya madeni. Kana li ghulamun, nilikuwa na kijana wangu mkusanya madeni. Wa kuntu udayinu nnasa, mimi nilikuwa na watu ninawadai. Kuna watu nilikuwa na wadai wakati nipo hai, kuna watu nilikuwa na wadai. Yule bwana anasema nilikuwa na kijana wangu ambaye anakusanya madeni. Kijana anajua kwamba bosi kishakufa atatumwa na nani sasa? Anasubiri kwa wanafamilia wamueleze, je, kazi ipo au haipo? Anasema kana li ghulamun, mimi nilikuwa na kijana wangu, wa kuntu udayinu nnasa, nilikuwa ninawadai watu. Fa idha ba'athtuhu yataqadha, ninapomtuma ili aende akakusanye yale madeni, aende akakusanye madeni yangu. Qultu lahu, nilikuwa namwambia pale ofisini, khudh ma tayassar watruk ma asura. Unasikia? Nenda kwa fulani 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 fulani, kakusanye madeni yale walionayo, kile walichonacho chukua, chukua, wasichokuwa nacho waache, watalipa siku nyingine. Sasa bosi mwenyewe kisha kwambia namna hiyo, wewe uliotumwa una haja ya kwenda kugombana na mteja wake? Hapana, usigombane naye. Watruku ma asura watajawaz, watajawaz, mvutie, msubirie. Laalla Allaha an yatajawaza anna, Allah anahujiana naye kaburini pale, huenda na sisi Mwenyezi Mungu atatusamehe. Anamjibu Mungu. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, qad tajawaztu anka, na mimi leo nimekusamehe kama ulivyowavutia wenzako katika mazito yao. Tumeelewana ndugu zangu? Mwenzako ana zito, bwana samahani, nimekuja, naomba msaada wako wa kodi ya nyumba, naomba unikopeshe, nadaiwa, sina raha, au naomba ada ya watoto wa shule, ama naomba na dhiki na jambo limenibana sana, ni aibu likija likinizidia, ni aibu, nistiri aibu yangu. Usipate tabu bwana, mimi uwezo sina, lakini nitakutafutia kwa mtu. Anamtafutia kwa mtu, anaingia yeye deni pahala, anampa mtu, anakwenda kustiri aibu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah anasimama na mja wake ni pale mja anapokuwa katika kumsaidia mja mwenzie. Unapokuwa una kawaida ya kuwasaidia wenzako mazito yao, dhiki zao, shida zao, basi ipo siku na wewe katika uzito usiotarajia Allah anakusamehe. Tena ndugu zangu, nikufundisheni, na ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Una jambo zito ambalo limekuzidia, muombe Mwenyezi Mungu na wewe, ya Rabbi, ipo siku na mimi mwenzangu alikuwa na jambo zito, nikamsaidia lile jambo likaondoka. Kama nilimsaidia kwa ajili ya kutaka apate faraja, basi na mimi nakuomba ya Rabbi, niondoe katika mazito yangu haya. Kama wale watu watatu waliingia katika pango, wametembea muda mrefu sana, wameingia katika pango, wakasema ngoja wapumzike kwenye pango. Kulikuwa kuna mlango, jiwe likashuka likaziba. Kila mmoja akawa inabidi ataje. Mtu mmoja akasema, bana, mimi ya Rabbi, mimi nilikuwa na baba na mama, na nilikuwa nikirudi nakuta wameshalala, lakini nahakikisha nawatafutia maziwa yale mazuri ya ng'ombe, nawanywesha, Na wanangu nilikuwa nawakuta bado hawajanywa maziwa, lakini namnywesha baba na mama, kisha wanalala. Kama nilifanya vile kwa ajili ya kuwatii wazazi wawili na kuwasaidia wazazi wawili, ya Rabbi tusaidie. Lile jiwe lilikuwa pangoni likasogea kidogo. Akaja kijana mwingine, mtu mwingine akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti, mtoto wa ami yangu ama mtoto wa anko wangu, nilikuwa nampenda sana na nikawa namwambia tufanye naye uzinifu, lakini alikuwa anakataa. Lakini yule binti alikuja akazidiwa na shida, akasema, kakaangu, mtoto wa babangu mdogo au mkubwa, naomba unisaidie, mimi nina dhiki. Akaambia, unakumbuka mimi nilikuwa nikikuomba jambo fulani? Akaambia, nakumbuka, naomba, nimedhikika, nadhalilika. Akaambia, siwezi kukupa chochote mpaka na mimi unifunulie mwili wako. Yule binti akakubali. Alipokubali, nipo juu ya mapaja yake, yule binti akasema, unaivunja pete wakati mwenyewe hajakuruhusu, muogope Mungu. Aliponiambia muogope Mungu, nikatoka juu ya mapaja. Kama ya Rabbi, niliondoka juu ya mapaja kwa kuogopa wewe, basi tuondoe katika dhiki. Lile jiwe likasogea. Akabakia wa mwisho akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mfanyakazi. Huyu mfanyakazi niliyokuwa naye ameondoka, sijampa haki zake. Alikuwa na haki zake kwangu, mishahara yake kwangu. Aliporudi akaniambia, bana, unakumbuka mimi nimeondoka hapa, nimeacha kazi, mimi ninakudai? Ambia ndiyo. Yule bana nikamwambia, bana, unaona wanyama wote hawa ni sehemu ya uzalishaji au maokoto. Kama Watanzania siku hizi kuna lugha imeingia maokoto. Ni sehemu ya maokoto ya hibi hawa wanyama. Chukua wanyama unaowataka na uniachie unaowataka ili uchukue haki yako. Ya Rabbi, kama nimemrudishia haki yake kwa ajili ya kukuogopa wewe, naomba utusamehe. Nini kilichotokea ndugu yangu? Lile jiwe lilisogea lenyewe, wakatoka. Walimuomba Mwenyezi Mungu kwa matendo yao wanayoyafanya. Na kuombeni ndugu zangu katika msikiti wa Mwanza, si ndio inaitwa Masjidul Ikhwan, si ndio? Aha, msikiti wa ndugu, msikiti wa ndugu, Masjidul Ikhwan. Na kuombeni ndugu zangu, tukiwa na dhiki, tuna shida, tuna matatizo, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Unyanyuaji wa mikono wa kuonyesha unahisia, unamdhalilikia Allah. Maanake kuna mtu akiomba dua, anaomba dua akaweka mikono hapo, Rabbana atina fid dunya hasana. Hapana, onyesha udhalili, weka mikono hapa na uwe na utulivu. Hivi unapokuwa unakwenda kuomba, unamwambia Maulana, Maulana, sasa utanipa 1000? Hebu lete, naomba 1000 hapa, lete haraka haraka haraka. Wakati wewe huna mazoea naye na una dhiki, na ni kweli una dhiki, lakini unaomba, halafu unaomba kwa jeuri. Hapana, lazima unyenyekee na ajue kwa hisia kabisa kweli huyu ana dhiki, na inaweza ikamfanya ile hisia akakuongezea zaidi ya kile unachoomba. Mwisho anaweza kukwambia ukiwa na shida aina yote, tafadhali ndugu yangu usinifiche. Umeonyesha ile nidhamu. Lakini unaomba dua, Rabbana atina fid dunya hasana, mtu ana fil akhirati hasana. Hapana. Sasa mwambie Allah, ya Rabbi, mimi unayeniona ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni, naomba unisamee. Kama ni saa 8 usiku, saa 9 usiku, hata baada al-isha, hata baada al-fajr, nyakati ambazo ni muhimu sana, tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Alhamis ndugu zangu, kesho mna habari, mafaili yetu yanakabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mafaili ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano yanakabidhiwa kesho, yanakwenda kukaguliwa ili tufutiwe madhambi. Kuna watu wafuatao mafaili yao yatarudi. Wa kwanza, wale ambao wanawadharau na kuwapuuza baba na mama, wazazi wao, yanarudishwa. Mwenyezi Mungu anasema sitaki kuyaona mafaili yao mpaka watakapowaheshimu na kuwapenda wazazi wao na kuwatumikia wazazi wao. Faili la pili, watu wawili ambao wana mzozo, wana bifu, wana chuki, hawasemezani, msikiti mmoja, Mmoja akiswali nguzo hii, basi mwenzake akimuona tu pale, hata kama kuna nafasi, anaanza foleni safu nyingine, ama ataanza kuswalia ukuuani. Kisa tu ni kwamba sasa haya mafaili ya watu wasiosemezana, Mungu anawaambia wale malaika, haya yarejesheni mpaka watakapopatana. Jamani, kesho Alhamis mafaili yanakabidhiwa. Lakini kingine ni wakumbushe Ijumaa na kuombeni tafadhalini, Ijumaa baada ya sala la asr, kwa hadithun sahih, wanachuoni wote, ni hadithi haina shaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama yauma aljumaa, Allah amemuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Wa adkhalahu fil janna yauma aljumaa, na akamuingiza peponi siku ya Ijumaa. Wa akhraja wa ukhrija fiha yauma aljumaa, na ametolewa peponi Mtume Adam na mama yetu Hawa siku ya Ijumaa. Watiba fihi yauma aljumaa, na akaleta toba yake kule ule mti siku ya Ijumaa, na akateremshwa duniani siku ya Ijumaa katika eneo linaloitwa Sarandib. Sarandib ambayo kwa sasa hivi inajulikana ni Sri Lanka. Kuna mlima unaitwa Jabal Baba Adam, Sarandib. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Aqtar ya Abu Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, basi imeandikwa Sarandib, ndipo alipoteremkia Mtume Adam alayhi salam. Ameteremkia pale siku ya Ijumaa, ardhi ya kwanza kukanyagwa na mwanadamu wa kwanza baba yetu Adam ni Sarandib. Mama Hawa aliteremshwa hapa Jidda. Muda mrefu hawajakutana, miaka na miaka. Mwisho wakaja wakakutana siku ya Arafa, pale Arafa fungo 3 tarehe 9 fataarafa, wakajuana pale. Kisha wakaanza safari. Manake baada ya kuwa wameteremshwa walikuwa wameparaganyika mke na mume, kama vile wamevurugana, wamevurugwa vile. Wakaja wakaonana ile Arafa, wakaanza safari Muzdalifa, Mina, hatimaye wakaanza kuja kuanza maisha Makka. Baada ya hapo akaondoka Mama Hawa, yeye alifia Jidda, Jidda au Jadda au Judda. Na pale Jidda kuna makaburi yanaitwa Makbaratun Ummuna Hawa, makaburi ya mama yetu Hawa. Ni makaburi maarufu sana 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 pale Jidda. Na kaburi la mama Hawa ndiyo kaburi refu kuliko makaburi yote Saudia. Maanake ni urefu kutoka kwa kijimsikiti hiki Masjid Ikhwani hapa Mwanza, kutoka hapa mpaka pale kwenye ukuta. Mama Hawa alikuwa ni mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithun sahih, Mtume anasema khalaqa Allahu Adama ila sama 60 dhiraa, Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam kwa kwenda juu dhiraa 60, yani mita 34, dhiraa 60 Mtume Adam alayhi salam, na mama Hawa hivyo hivyo, na watu wa peponi watakuwa ni warefu wote. Sasa Mtume akasema wa fi yaumi aljumaa taqumu saa, siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama. Wa fihi tuwfiya, siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam alikufa. Hiyo ni hadithi. Mtume Adam alikufa siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ya mwezi gani? Ya mwaka gani? Tarehe ngapi? Allahu a'lam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikufa siku ya Ijumaa. Lakini siku ya Ijumaa, ndugu zangu, chukueni hapa kutoka msikiti wa Ikhwani Mwanza na nyumba za jirani hapa, msikiti huu natoa faida. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa fihi sa'atun la yuwafiquha abdul muslim, siku ya Ijumaa kuna saa ambayo Muislamu akiipata, akaipata ile saa, yad'u Allah, anamuomba Allah, anafanya istighfar, anamtaja Allah kwa majina yake matukufu, anasoma Qur'an, anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaista istighfar, anataja shida zake, illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Ndio maana watu wema waliotangulia siku ya Ijumaa baada ya alasri hatoki msikitini mpaka inapokaribia maghrib. Lakini sisi kutokana na mihangaiko jamani, mishe mishe, basi angalau tuanze saa 11 kamili. Sawa jamani, anza kupiga uradi wako. Unaweza ukakaa pale kwenye kona au ukakaa hapa, ama Unaweza ukaja hapa au ukakaa pale, ama hapa kuna sehemu ya uwani, ama pale karibu na madrasa. Najua kuna madrasa siku hiyo. Kimya. Na hata ukimuona mtu, ukimuona amekaa faragha siku ya Ijumaa baada ya alasiri, yuko peke yake, tafadhali muache, usimsalimie, ana shida, ana mambo mazito. Na kuombeni ndugu zangu muichukue hiyo. Kwa akina mama ni rahisi sana, hapo hapo nyumbani, anakuwa chumbani kwake, na anaweza kumwambia mabinti zake au binti yake ya kazi au kijana wake wa kazi, akitokea mtu mwambie nipo ndani ninasali. Unazungumza na Allah. Tena akina mama rahisi tu, yuko peke yake kule, atazungumza hata kwa sauti, anajisikia mwenyewe. Nyanyua mikono, ya Rabbi na dhiki, ya Rabbi na shida, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sema na Allah hapa msikitini, sawa? Hapa msikitini sema na Allah, ongea na Allah. Ukiwa hapa nje, inawezekana huku watu wanapita pita sana, watu wakikuona mikono muda mrefu watakushawishi, unaweza kujikuta unaangalia namna hii, watu wote wanakupiga macho namna hii. Jifiche huku uani, zungumza na Allah, sema na Allah, jamani, nimekupeni hiyo, hiyo ni account nimekupeni, msiiache hiyo account ya kudumu mpaka mtu uhai wako unaondoka. Kila ikifika Ijumaa, tafadhalini, baada ya al-asr. Mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Sasa huyu bana baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuuliza, wewe una kheri yoyote? Akamwambia sina kheri yoyote, isipokuwa mimi kuna watu nilikuwa nawadai, nilikuwa nawasamehe, nilikuwa nawafanyia hivi. Mungu akamwambia na wewe leo nimekusamehe. Hana kheri yoyote aliyofanya. Kheri kubwa ni nini? Aliwasaidia wenzake. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, na huu ni mwezi wa Ramadhani. Mmenisikia Waislamu? Huu mwezi wa Ramadhani. Leo Ijumaa ngapi leo? Tunasema tumeshaingia Alhamis, Khamis, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Sisi tunatarajia kufunga Jumatatu au Jumanne. Jipangeni ndugu zangu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Waangalieni maimamu wenu, wafuturisheni maimamu wenu, wafuturisheni waadhini wenu, wafuturisheni waalimu wenu wa Qur'an. Wanaishi maisha mabaya hawa walimu. Watafuteni mashehe wenu. Angalia tu kilo 2 au 3 sukari, kilo 3 mchele, kilo 3 unga wa sembe au ngano, mafuta ya kupikia, tambi, tende. Hii hapa. La sivyo unafanya mahesabu, unamkunjia katika bahasha, unampa bahasha. Ile hela imefika haikufika, Allah anakulipa kwa nia yako. Waislamu, Qur'ani inasema katika Suratul Mutaffifin wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Tushindane jamani katika khairat, katika mambo ya kheri, katika kuitafuta pepo. Tumuombe Allah, tupambane ndugu zangu. Wakati mimi ninasali nimemkuta imamu yupo rakaa ya pili, sawa, naingia hapa, angalia, angalia, mnaona mifuko ya kuwekea viatu ndugu zangu, si mnaona mifuko ya kuwekea viatu? Yaani mnaona kitu cha kawaida sana, lakini huyu unafahamu amefanya nini? Kitu kikubwa sana, anahifadhi viatu vya watu wamekuja kumwabudu Allah. Na angelijua anachokipata angeliongeza zaidi ya hicho. Wakati ninaswali namaliza, ninanyanyua macho, watu, kuna sehemu ya kunywa maji hapa, kuna hii mashine ya maji ya baridi, sawa? Ina maana kuna mtu ameweka hapo maji ya baridi. Yaani unarutubisha miili na nafsi za wenzako, lakini kwa mali yako wewe. Tumeelewana vizuri? Sasa unaweza ukajikuta wewe ibada yako ni ya kawaida sana, huna ibada nyingi, lakini kuna kitu ambacho unakifanya unawasaidia wenzako. Leo niko pale Mkwajuni saa nne nilikuwa nimekaa na mmoja katika viongozi wa taasisi. Basi walipita wanafunzi wa shule, ni wanafunzi wa shule ya serikali, vitoto viwili vidogo. Basi walipopita akawaita, njoo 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 hapa, njoo njoo. Akamwambia chukueni maji, chukueni hela, nendeni mkanunue maji. Wale watoto unajua wanasemaje? Babu asante sana. Yamewatoka kinywani wale watoto, babu asante sana.
Wametoka pale wanakwenda dukani kununua maji. Na si mnalijua joto la Dar es Salaam? Wale watoto wanakwenda kunywa maji mpaka wanafika nyumbani wana maji ya kunywa, lakini wamepewa hela ndogo tu, 500, 250, 250. Nikamwambia yule kiongozi, nikamwambia kwa hii 500 ungelijua ulichokipata ungeliongeza hii zaidi ya hii. Akanambia kwa nini? Nikamwambia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, hata kwa kipande cha tende. Waislamu, kipande cha tende kinakutoa nini katika moto? Kipande cha tende. Je, juice, bakuli la urojo, alkasus, sambusa. Waislamu, huu ni mwezi wa kupambana, kila mmoja afanye anachokiweza. Huyu kaleta halwa, huyu kaleta nini, huyu kafanya hivi, huyu mwingine. Kuna mwingine anatoa sadaka, hakuna anayejua, chini kwa chini, lakini Allah anajua. Tupambane ndugu zangu, Ramadhani inakaribia, tupambane, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Hali mnaiona, mnaliona joto lilivyokuwa jamani. Hili joto sio kawaida. Jahannamu inapumua, Jahannamu inapumua. Katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jahannam ilimlalamikia Mungu, ishtakatin nar ila rabbiha, moto ulimlalamikia Allah, ya Rabbi, ewe Mola wangu, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe najichoma, fa'adhan li binafasin, niruhusu mimi niweze kupumua, nipate nafasi angalau ya kupumua, niruhusu nitoe pumzi. Mtume anasema faadhina laha binafasain, Mwenyezi Mungu akauruhusu moto wa Jahannam upumue mara mbili kwa mwaka. Nafasun fi shita, Mtume akasema hilo joto mnalolipata wakati wa kiangazi ni pumzi ya kutoka motoni. Kwa ina maana hili joto si tunaliona ni joto, likirudishwa Jahannam kule inaonekana ni AC. Sasa angalia dunia hivi sasa, hasa jiji la Dar es Salaam. Waulize ndugu zangu wa Mombasa, waulize ndugu zangu wa Zanzibar, waulize watu wa Kilwa, waulize watu wa Pangani huko Kigombe, uliza maeneo au uliza mji wa Tanga, maeneo ambayo yapo karibu na pwani, joto ni kali sana. Na kuna maeneo mengine hakuna bahari kabisa, lakini kuna joto. Jahannam inapumua, na sadaka inaondoa joto la kaburi. Sadaka inaondoa kiza cha kaburi. Tutoe sadaka ndugu zangu, tujitahidi kutoa sadaka. Toweni sadaka, tuwafanyie watu mambo mema, tuwafanyie watu mambo mema. Chukueni mfano ndugu zangu, msikiti kama huu, nikupeni mfano, msikiti kama huu inawezekana sana sana kinatokea kidume kimoja tu hapa, zikikaa AC mbili zinatosha. Ni vile vidirisha tu wakati wa swala vinafungwa, basi vinafungwa tu wakati wa swala, inapuliza AC, watu wanaswali kwa amani na utulivu. Yaani mtu anakuwa na unyenyekevu, lakini kuna kidume kimetoa mali yake. Pakishaswaliwa baadia tu zinazimwa AC chwa, basi wenyewe watu wataondoka, watakaa nje. Sawa. Kwa hiyo tutoe sadaka. Huyu bwana amesamehewa kwa sababu aliwasaidia wenzake, na Mtume anasema Muislamu anayemsaidia mwenzake katika mazito yake, na Allah naye anamsaidia katika mazito yake duniani na akhera. Jamani, kuna familia mpaka sasa hawajajua watafutari nini, watakula daku nini. Sio kumwita mtu kuja kufutari kwako, hapana. Ana familia, ana familia huyu mtu. Muandalie tufutari kiasi gani, sukari, chumvi, sijui maharage, sijui kunde, sijui vitu gani, vitu gani. Ina maana umempa mtu mmoja, lakini ana familia watu sita, wote umewafutarisha watu sita. Unapata thawabu ya kila mtu mmoja uliyemfutarisha. Lakini na wewe inawezekana uko msikitini mnasubiri paadhiniwe, una maji yako ya shilingi 600, bane, chukua maji ya bana. Huyu naye ana ndizi bana, karibu ndizi bana. Huyu naye ana kipande cha tikiti, karibu tikiti bana. Huyu naye ana tende bana, karibu tende bana.
Huyu mwingine naye ana kashata, karibu kashata bana. Huyu mwingine sijui ana nini, karibu bana. Sawa, sadaka. Nauona msikiti wa Manyema, mara nyingi wanatoa mfano msikiti wa Manyema kwa hapa Dar es Salaam. Misikiti mingine si swali sana, lakini pale naswali Manyema. Kesho ni Alhamis, kesho ni Alhamis. Wakati wa magharibi pale Manyema kuna mtu anakuja na chupa mbili za kahawa. Kahawa si chungu, si ndio? Lakini anakuja tu anawanywesha watu maalim. Ye anachosema pale nini? Dua, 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 kikombe niachie. Kwa sababu ameshajua kuna watu wengine wakinywa kahawa na kikombe ataondoka nacho. Kwa anasema dua, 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 kikombe niachie. Watu utakuta wamejazana watu zaidi ya 10 na wapo pale wanakunywa kahawa. Yaani ninavyomfahamu mimi yule bwana ni zaidi ya mwaka wa 10 sasa anawanywesha watu kahawa. Sasa nini kimetokea sasa pale Manyema? Ukiingia msikiti wa Manyema sasa hivi sasa upande wa kulia kuna watu wanakaa kwenye viti pale. Hivi sasa kila Alhamis wanafutarisha pale. Huyu analeta vitumbua, huyu analeta keki, huyu analeta sambusa, huyu analeta chai. Sawa, kila mtu anatoa, watu wanafutari. Na kuna watu wengine hajafunga lakini ameshinda maskini, hajala mchana, lakini amepata sambusa mbili na maji anakunywa. Waislamu tujifundishe ukarimu, tujifundishe ukarimu. Na pahala penye ukarimu na pahala penye sadaka nyingi sana, mabalaa yanaondoka na shari nyingi zinaondoka. Na usisahau tu ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi ninafanya hivi, uko peke yako. Ya Rabbi nisamehe, tufutie madhambi yangu, ya Rabbi niondolee haya, niondolee haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anasimama pamoja na wewe. Sasa huyu bana amesamehewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu anawadai wenzake, lakini mpaka ina maana huyu bana mpaka siku anakufa kuna baadhi ya watu wamebakiwa wanadaiwa madeni na huyu bana. Sasa hapa katika moja ya mafundisho tunayoyapata, tunafundishwa fundisho la kwanza, alhathu ala mukhalatati nnas wataamul ma'ahum. Tunafundishwa sisi Waislamu kuchanganyika na watu na kuwa na maingiliano nao. In kana dhalika yahsul lahum manfaa, ikiwa kuchanganyika nao kutakuwa na manfaa kwao au kwako. Wayadfa'u anhu madarra, yani ukichanganyika nao wewe una uwezo nao au na mtu anaweza akawasogelea ukaondolea mazito, basi inabidi uchanganyike nao. Hadithi niliyoisoma ipo katika sahib gani? Hadithi ipo katika Sunan Nasai hadithi ya 4708 na Musnad Ahmad hadithi ya 361 na kwa Imam Bukhari hadithi ya 3451 na kwa Imam Muslim hadithi ya 1560 na Imam Tirmidhi hadithi ya 1307 na Musnad inda Ibn Abi Shaiba hadithi ya 250 na katika Mustadrak al-Hakim. Ina maana hii hadithi ukienda katika hivyo vitabu nilivyovitaja unakwenda kuipata. Fundisho lingine tunalopata ndugu zangu, kwa wale wanasema jawazu tawkilu lghairi fil istifa. Uislamu unatufundisha, mimi ninaweza nikamtuma huyu bana, mimi kule sintofika, naomba kaniwakilishe unichukulie haki yangu au niwakilishe jambo fulani, inajuzu. Fundisho lingine tunapata, fundisho la tatu, inna Allah azza wa jalla yuamilu an-nasa hasba muamalatihim ma'a al-ibad. Mwenyezi Mungu anamfanyia mja wake kama yule mja anavyowafanyia waja wenzake. Faman kana shadidan qasiyan alaihim khashinan amalahu Allahu kadhalik, mtu ambaye ana tabia ngumu, ana tabia nzito, ni mzito kwa wenzake, basi na Mwenyezi Mungu naye atakuwa na tabia naye nzito. Waman kana sahala ma'ahum rahiman bihim samhan fi shu'unihi kana Allahu ma'ahu kadhalik, na mtu ambaye ni mpole, ana maingiliano na watu vizuri, anawafanyia watu mambo mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mambo yake. Hapa ndugu zangu tunapata fundisho hata wakati mwingine hata asiyekuwa Muislamu. Kuna watu wengine si Waislamu kabisa, lakini wana mioyo mizuri sana ya kusaidia watu. Sasa kama mtu ambaye si Muislamu ana moyo mzuri, je, wewe Muislamu? Jamani, jamani, hana Ramadhan, Ramadhani imekurubia, falnastathmir fi turuqil khair, Tuwekeze katika njia za khair, wa fi mayadini alkhair, na katika viwanja vya khairi tuwekeze ndugu zangu, tuwekeze ndugu zangu, tufanye mambo haraka haraka ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa inaonyesha kwamba mtu ambaye anakuwa na tabia ya kuwafanyia wenzake, Mwenyezi Mungu naye huwa anamfanyia wepesi katika mambo yake. Ndugu zangu, haya yote yanaletwa na nini? Na sadaka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba, iwe ni hadithi ya mwisho kabla ya adhana, kama hivi mlivyokaa mbele yangu. Mtume akawauliza swali, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Yani we mali ya mrithi wako unaipenda kuliko mali yako mwenyewe. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabu ilaihi, inapendeza. Mtume akawaambia, fa inna malahu, hakika mtu mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, aliyoitanguliza katika njia za khairi. Umeisomeshesha Qur'an, umewaangalia watu wa Qur'an, umeangalia sehemu za kusomea Qur'an zikawa smart zikapendeza, umewaangalia walimu wa Qur'an wakapendeza, wakala vizuri, wanalala sehemu nzuri. Unaangalia watoto ambao hawana uwezo katika vyuo vya Kiislamu ambavyo wanafunzi vijana wametoka mikoani, wewe unakwenda kuwasimamia, ama huendi, lakini una chochote unachowafanyia. Ile ndio mali yako. Unaweka feni, watu wanaswali katika sehemu ya baridi. Kwa mfano, angalia ndugu zangu, feni hizi zikizimwa sasa hivi hapa ndani, panakalika humu ndani? Hapakaliki. Kuna wengine ndani ya dakika mbili tu tutakuwa mwili mzima umeloa jasho. Lakini angalia hizi feni, sawa? Yaani feni nne huku nne, sijui zipo feni 10, feni 15 na zinakula umeme huu. Na maana kuna watu wametoa mali. Ndugu zangu, tujenge tabia. Kila mtu, si hapa duniani kila mtu anataka awe na nyumba, si ndio? Kuna mtu anapenda kupanga? Hakuna anayependa kupanga. Kupanga ni kero, au mnasemaje? Kero. Kupanga ni kero. Maana inafika pahala siku unadaiwa na mwenye nyumba, na ndio siku hela huna, na anakupigia simu, bana, unajua kesho ndio mwisho eh? Kesho ndio mwisho eh? Ndio mzee nimeelewa, ndio mama nimeelewa, basi naomba kumbuka hilo. Kesho inafika huna kitu, na umejaribu kuomba huku na huku, hakuna kitu. Mwishoni unachofanya ni nini? Unaweza ukazima simu. Unaweza ukazima simu. Na siku nyingine unaweza ukazima simu, ukapigiwa simu na mwenye nyumba, afu unaweka unapokea hapa. Na kusikia kama inakatakata, niko kwenye upepo. Kuna upepo mkali, kuna upepo mkali, kumbe anapuliza yeye hapa. Chezea deni wewe. Deni hatari. Au unasemaje bwana? Unaweza ukafika deni, unaweza, yani unadaiwa deni na baba mwenye nyumba, uko kwenye taiyatu hapo unatu ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaweza ukapiga maulana, unapigaje? Wala dhalin. Amin. Deni hilo. Sawa, hilo ni deni. Sasa kuna mtu anapenda kupanga, anyoshe mkono. Hakuna anayependa kupanga. Kila mtu anapenda awe na nini? Na nyumba yake. Na tena nyumba yenyewe anapenda iwe wapi? Mjini. Hivi kuna mtu anapenda kukaa kijijini? Kisewe au Mbagala Chamazi au Kiburugwa au Mwang'ombe huko? Eh? Hakuna kitu kama hicho. Mimi sikai shamba hata siku moja, sitaki kukaa shamba. Sababu gani? Mitume wote wamezaliwa mjini. Mitume wote wamezaliwa mjini na ni watoto wa mjini. Utakwendaje shamba mimi wewe? Wewe umesikia kuna mtume kazaliwa shamba? Mashehe wote wa Dar es Salaam wametoka wapi? Si walikuwa hapo Kariakoo? Na Dar es Salaam mjini ni wapi?
Wapi? Kariakoo. Hapo hapo. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka pale kwao kabisa, katikati ya Maka. Katikati ya Maka, kutoka kwa Rasulullah pale kwao na kwenda kwenye Al-Kaaba. Yani ni kwa mtu mwenye kutembea vizuri dakika 1:00. Karibu sana. Mtume Isa alayhi salam kwao ni Palestina pale. Mimi nimefika mara mbili. Mwisho mwaka jana mwezi wa 10 nimeingia Jerusalem 2023 mwezi wa 10 tarehe 4, tarehe 3 nilikuwa Jordan Ashabul Kahf. Tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 nikaondoka kabla ya vurugu ya Gaza. Isa amezaliwa katikati ya mji pale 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 mjini. Sawa. Ukiangalia kina Musa alayhi salam wakina ni pale pale mjini. Sawa. Sasa ndio maana utaona hata wale wafanyabiashara wakubwa wote wakati wa Mtume walikuwa wanakaa pale pale. Hapa kuna Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Hapa kuna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sio hapa kuna Uthman ibn Affan, hapa kuna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Zubair ibn Awam, Talha ibn Ubaidillah, Sa'd ibn Abi Waqqas. Hawa ndio walikuwa top 10 matajiri wakati ule. Wote wapo katikati ya jiji. Wale wengine ndio wako huko. Sawa. Sasa hakuna mtu anayependa kupanga. Katika kero za kupanga ni zamu ya kulipa umeme. Tena unapigiwa simu na mpangaji mwezi, bwana, mnakumbuka zamu yako leo? Zimebakia uniti 5 tu hapo. Au mnasemaje wenye kupanga? Si ndio hizo? Sasa siku nyingine anayetakiwa kulipa umeme hata buku 5 hana. Amepiga mishe mishe Kariakoo, hata buku 5 hana. Anafanya nini sasa? Anaamua kuzima simu na anachelewa kurudi saa 6 usiku. Ndio anaingia. Bana samani simu ilizima, unaona mpaka sasa haiwaki. Kumbe alizima. Hamna kitu. Sasa nakusudia nini? Tujenge nyumba peponi. Tujenge nyumba peponi. Tujenge nyumba peponi, tupambane sadaka. Yaani mwanamume asikubali kushindwa na mwanamke, na mwanamke asikubali kushindwa na mwanaume. No. Ndio maana Mama Khadija radhiyallahu anha, mwanamke wa kwanza kutolewa salamu na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Katumwa Jibril alayhi salam, ambaye ampelekee salamu Muhammad, mimi Mungu namtolea salamu Khadija. Jibril akasema wa minni salam, mimi mwenyewe namtolea salamu Khadija. Kwa nini Khadija? Khadija alikuwa ni tajiri mwanamke yule, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amepata naye watoto 6, na mwanamke wa kwanza kusilimu, na alikuwa ana watu wengi wamewapa mitaji. Sawa. Khadija miaka 12 aliyoifanyia kazi ya dawa pale Maka, Khadija aliukamata Uislamu kwa mali yake. Natoa mali yake, amewalisha watu Khadija, amejengewa mjengo. Baada ya salamu, Jibril akamwambia, mwambie Mungu anasema hivi, kuna mjengo Khadija unamsubiri, ukiwa ndani unaona nje, na ukiwa nje huoni ndani, tinted. Nyumba ya Khadija huyo, hamna kelele, hamna kelele za bodaboda, wala kama mashine inapiga kelele kero, hamna, kimya, tinted. Lakini sababu gani? Khadija. Kwa hiyo Waislamu tupo hai, tusisikilize tu mawaidha hivi hivi, hapana, tufanye kazi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Asante. Washindane wenye kushindana. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusimame hapa kwa ajili ya adhana.
Kwanza kama ilivyokuwa taratibu kwenye mihadhara yetu, baada ya adhana kama hivi kunatolewa fursa kwa ajili ya maswali mawili matatu yaliyokuwa ndani ya mada. Na mada ya leo mada ngumu, maana ulimwengu wa leo na kula Sheikh Hashim hapa anapotaka turudisha katika ulimwengu.
Mtu mfanya biashara anaenda miamala ya kukopakopa, ima katika kulingana na mazingira, wakati mwingine anatakiwa asamehe, na kwa kufanya hilo kuna fadhila kubwa, ima apunguze, ima aridhike kwa alichopewa, namna hiyo. Haya mambo si kwamba ya kubunibuni, yaliyokuwepo na yakafanyika na watu wakatoboa, lakini mazingira tuliokuwa nayo leo haya ndio kama mnavyoyaona, unadai kwa mbinde na kwa vishindo hupewi. Unasikia wana acha hiyo ulaililayuni, alafu na wewe unaodaiwa wewe sasa, hiyo kuchelewa kidogo penalty, hakuna cha kusamehewa na unalimbikizwa nyingine. Sasa katika mazingira mazito kama haya, je, huko tutafika fika vipi? Tunakaribisha maswali. Jazakumullah khair. Mwenye kuswali. Maana mara nyingi kikizungumzwa kitu ukiona watu kimya, moja ya mambo mawili, ima mada imeeleweka, hakuna haja ya swali, ima hakuna ulichokielewa. Sasa hiki kimya chetu hiki mimi na ndio tumeele kimya cha kuelewa au cha kutoelewa. Kwa hiyo kama kuna swali ndani ya mada tuulize, ndio tunazunguka haya mambo yetu ilmu hali, ukisikia ndio hiyo. Tumezama katika mambo hayo, tumezungukwa katika mazingira hayo. Bila shaka inaonekana hakuna swali lolote, au sio maswali? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sheikh Hassan jawab. Na ukimaliza utamkabidhi Sheikh hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi nilikuwa na swali nauliza. Kuna mtu ananidai na kwa bahati nzuri zile pesa za kumlipa kwa wakati wake aliotaka sikuzipata, na akanambia kwamba ikiwa ikifika tarehe hii hujanilipa tutakwenda lipana kesho akhera. Je, mimi nifanye nini? Assalamu alaikum warahmatullah.
Chukua hii hapa. Ni kwamba kama hutonilipa tutakwenda kulipana kesho akhera. Unatakiwa umuulize, umenisamehe moja kwa moja au akhera? Muulize na wewe, umenisamehe moja kwa moja au ni akhera ndio nikulipe?
Ashaniwekea deadline kwamba
Maana yake ni kwamba hata siku ukileta hatachukua.
tutakwenda nilipa huko. Sasa ndio nauliza mimi nifanye nini?
Kuna mtu anaikataa hela maalim?
Wapo wenye kiburi.
Haya, jibu lako ni kwamba huyu kwanza Mwenyezi Mungu amuongoze. Kama atasema tutakwenda kulipana kesho akhera, maana yake ni kwamba kuna kitu kingine anacho katika nafsi, si salama. Lakini vile vile inawezekana huyu ambaye anayedaiwa atakuwa alimkera sana. Maanake wadaiwa vile vile wanakera, na wengine wanafika pahala kutoa maneno makali, au si kweli jamani? Unamdai ni haki yako, lakini anakuwa ni jeuri. Sasa kama itakuwa hajawahi kutoa maneno makali, labda ni yeye mwenyewe ameamua tu, basi ajitahidi yule bana hata kuchukua pesa pahala pengine, ampelekee ile pesa, hata kwa kutumia watu wanaomuweza, hata kwa kutumia watu wanaomuweza. Jamani, yule bana ananidai, na ukweli mimi ima ilikuwa hivi au ilikuwa hivi, lakini pesa yake nimeipata, lakini ameniambia kama sintomlipa na ile tarehe imepita, amesema basi nitakwenda kumlipa akhera, na mimi hii hela jamani ninayo, na kuombeni babangu na babangu, naombani mfateni, twende pamoja tukamuombe radhi. Watakwenda watamuomba radhi, wampe haki yake, na kama atakataa kuipokea yule mdaiwa hana dhambi, hana dhambi. Wallahu a'lam.
Ahsante kwa jawabu la swali letu, kujibiwa kwa hikma za hali ya juu. Kuna swali lingine? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya hukumu.
Assalamu alaikum.
Chukua hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nilikuwa nauliza swali kwa mujibu wa mada kwamba yule Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa kuwa alikuwa anatupa nafuu wale walikuwa anawadai, lakini yeye alivyokufa, ina maana bado kuna watu walikuwa mpaka anakufa kuna watu bado wana deni lake. Je, wale hatima yao ilikuwa ni nini?
Wale alikuwa anawadai au wanaomdai?
Wale walikuwa anawadai. Sababu Mwenyezi Mungu kamnusuru, lakini je, na hatima wale ikoje?
Wale ambao aliyokuwa anawadai na akawa anawavutia vutia muda, hatima yao ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atajua hukumu yake, sababu Mungu anamwangalia nia ya huyu mdai na anaangalia nia ya wale wadaiwa. Innamal a'malu binniyati, kama nia yao ilikuwa ni kuchelewesha haki ya mtu wakati wana uwezo wa kuikamilisha, mpaka yule bwana muda wake ukaondoka, wakati haki yao wanayo, hawa waliobakia wadaiwa, kihakika kabisa kwa kumwogopa Mungu wanatakiwa wajitokeze kwa watoto wa marehemu, bwana, mimi baba yenu au mama yenu alikuwa ananidai kiasi fulani, hiki hapa, na ni vizuri kama atakikabidhi mbele ya wanafamilia kwa maandishi, atakuwa ameondoa dhima yake. Na nini kinatokea ndugu yangu? Yule bwana kule kaburini anaona, sababu kuna baadhi ya watu wanatokewa na baadhi ya mambo, anaweza akatokewa na mtu mwenyewe kwamba bwana, mbona hivi? Kijana mmoja, binti mmoja alitokewa na mama yake mzazi baada ya muda mrefu, akamwambia, mwanangu, mbona umeniacha hata hunikumbuki? Wakati mama alishafariki. Yule binti anashtuka usingizini, swala alfajiri, hana raha, anapiga simu kwa mashehe, mama amenijia usingizini, anambia mbona hunikumbuki? Nikamwambia mara ya mwisho kumwombea dua au kumtolea sadaka, sema ukweli shekhe, nakwambia sijamtolea sadaka. Nikamwambia basi mtolee sadaka, anaona kule aliko, anaona. Sawa, wallahu a'lam. Sheikh, kuna swali hapa. Swali linasema tunaomba kujua magrupu matatu yaliyobaki ambayo Allah hatorudisha faili zao siku ya Ijumaa. Tunaomba kujua magrupu, yani makundi matatu yaliyobaki ambayo Allah hatorudisha faili zao. Wale ambao hawatorudishwa mafaili yao ni wale ambao kwanza hana ugomvi na mtu, atasamehewa. Mtu ambaye sio mshirikina atasamehewa. Yule ambaye anayewasaidia, anawahudumia, anawatunza wazazi wake wawili, huyu moja kwa moja faili lake halitorudi. Kama atakuwa na mengine atakuwa na mengine, lakini katika haya makundi matatu Allah atakuwa amewasamehe. Wallahu a'lam. Hili ni swali limeulizwa sababu ndugu zetu hawa Masjid Mtoro TV wapo online na TikTok. Kwa hiyo tuna msikiti wa Mwanza hapa, Masjid Ikhwani upo live duniani hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya viongozi wa msikiti huu inshallah.
Jazakumullahu khair. Mimi naona kwa leo tuishie hapa, lakini kama tulivyoambiwa hizi mada za kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiukaribisha kwa maandalizi tangu Shaabani huko, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'ban wa balighna Ramadhan. Alikuwa na fikra Ramadhani tangu Rajabu. Kwa hiyo hii ipo jambo hili la kusema kukaribisha, kupiana fikra nini kinakuja kesho. Kama nilivyoambiwa, shekhe atakuwa katika msikiti wa Songea pale. Kwa hiyo tangi kwa wingi kwa hili kwa ajili ya kukumbushana, nasi tunamshukuru huyu bwana tangu sisi tumuelewe, tufungue macho yetu. Alhamdulillah, mtu wa mambo haya yuko humu humu, mambo ya kheri wakati wowote, katika hali yoyote, bila masharti yoyote. Mwenyezi Mungu amdumishe kwa hili na ampe istiqama na ampe husnul khatima wa yaj'aluhu miftaha lilkhair mighlaqa lishar. Mwisho, na ndugu zetu nyinyi mlio shirikiana kwa kufanya subra, basi haya tuliyosikia haya sisi wenyewe tuyafanyie kazi na tuwafikishie wengine. Ukiweka nia ya kufanyia kazi, basi Allah atakupa taufiki hiyo na uwafikishie wengine. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.
Sala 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 sala.